Na mtazamaji wa Umela Media, kumekuwa na wasiwasi mkubwa mara baada ya kuwa Fiston Kalala Mayele, tetesi za yeye kuondoka ndani ya Young Africans zikishika kasi, lakini mpaka hivi sasa hakuna mtu yeyote ambaye anajua kwamba Fiston Mayele amejiunga na klabu gani, kwa sababu bado hili swala halijawekwa wazi kwamba bado yupo Young Africans au tayari kuna klabu ameshajiunga nayo nje ya bara la Afrika au ndani ya bara la Afrika. Hilo bado halijawekwa wazi. Lakini pamoja na hayo, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amekuja kutoa neno. Kabla sijakujuza, kama hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hivi sasa ili unazipata ripoti zote za Umela Media pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuziruhusu taarifa zetu zote pindi tu zinapokuwa zimewekwa, unakuwa wa kwanza kuzipata. Sasa Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amewatoa wasiwasi wana Young Africans kwa kuambia kwamba hakuna pengo ambalo litaonekana kwa msimu unaokuja, wala pengo ambalo halijazibwa kwa wachezaji wote walioachwa na wale ambao wameondoka ndani ya Young Africans kutokana na masuala mazima ya kimkataba. Amesema kwamba kama Young Africans, kama klabu kubwa barani Afrika, tayari wameshatambua kwamba msimu ujao wana michuano mizito wanaokwenda kushiriki, hasa ligi kuu na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima wahakikishe wanafanya usajili ambao utakuwa ni wa viwango, na hilo wameshalizingatia, na hakuna pengo lolote ndani ya Young Africans ambalo limeachwa kuanzia eneo la goalkeeping, midfield, backline, forward line, huku winga wa kushoto kulia, tayari kote Yanga wamefanya usajili mzuri. Kikubwa ni kwamba Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, kushirikiana na benchi lake la ufundi kuweza kuifanya kazi ipasavyo kwa ajili ya kuipa mafanikio timu hiyo ambayo msimu uliopita walifanya vizuri zaidi kwenye michuano yote walioshiriki, na of course hiyo inakuwa inathibitisha kwamba mwaka huu deni lao ni kubwa zaidi la kuweza kulipa kwa mashabiki, kwa sababu sasa wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, sio kombe la shirikisho tena, na wanahitaji kuweza kufika hatua za mbali, japokuwa wameshaweka wazi kwamba wao wanataka kufika hatua ya makundi. Ikitokea amefika mbali zaidi ya hapo, basi inakuwa ni bonus tu, kama ambavyo hata mwaka jana ilikuwa ni kwamba target yao kombe la shirikisho walikuwa wafike kwenye hatua ya group stage, alafu baadaye yakitokea mengine inakuwa ni ziada. Kwa hata mwaka huu ipo hivyo hivyo, manake kama wachezaji watafika kwenye group stage watakuwa free tayari kuanza kucheza, kwa sababu watakuwa wameshatimiza lengo la club. Kwa hiyo hiyo inaweza kufanya yakatokea kama ya mwaka jana, kwa sababu unajua mchezaji anapokuwa anacheza hana pressure, hana kitu ambacho kinamsukuma nyuma, inawezekana kuna possibility kubwa ya kuweza kuifanya kazi yake vizuri zaidi ya ambavyo unaweza ukawa unategemea, kwa sababu akili yake inakuwa free zaidi kwenye kufanya maamuzi, ni kama vile anakuwa anaburudika uwanjani. Yote kwa yote, tukae tusubiri tuone Young Africans watafanya kitu gani kwenye msimu ujao wa mashindano kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, hali kadhalika NBC Premier League, kwa sababu ukiangalia msimu ujao ni mambo ni moto sana. Kila club Tanzania imejipanga, sajili za kutisha zimefanyika. Unazungumzaje, Young Africans wanaweza katoboa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja na kufika fainali? Niandikie hapo kwenye maoni, alafu mimi nitasoma ujumbe wako.